Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, katika kipindi kilichopita tumezungumzia ambayo yanahusiana na tatizo la kuchepuka, sababu zake ni nini na inatakiwa ufanye nini ili mumeo asichepuke katika ndoa yake, asikufanyie khiana. Leo tunaendelea kutoa maneno ambayo yalizungumzwa na mwanamke anaitwa Huda katika kitabu chake, akimwambia mwanamke ayafanye mambo gani ili mumewe asichepuke. Tumezungumza mengi katika kipindi kilichopita. Cha msingi ni wewe kufuatilia vipindi vyetu ili upate faida. Tenga muda wako uangalie Kishki TV upate faida, utengeneze ndoa yako na ya mtoto wako na ya rafiki yako na jamaa zako, maana unapata elimu hapa na wewe unakuwa ni mwalimu unafikisha. Leo naanza na maneno yafuatayo. Mwili wa mwanamke ni sehemu pekee ambayo ndiyo itakayomdanganya mwanamume sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo huu mwili wa mwanamke ndio utakaomfanya mwanamume atibukwe kwa ndani sana na awe na hisia nyingi sana kwa mke wake kutokana na huo mwili wake. Kwa hiyo nakwambia hivi, taarafi fi sirri jasadik wama yajdhibu zawjuka ilaik, jua siri ya mwili wako na ni kitu gani kinamvutia mumeo kwako. Yani katika huo mwili wako ni kitu gani kinamvutia mumeo kwako, kwa sababu kile kitu ambacho mpenzi wako anakipenda ndicho unachompa. Kwa mfano chakula, unajua ni chakula gani anakipenda mumeo, ndicho unachokipika mara kwa mara, maana unamfurahisha. Vingine anakula, lakini kuna chakula hicho kimpikia umemfikisha. Kwa mfano mdigo, ukimpikia bada nkayabada na zogoroba, yani nimekula bada na jogoo kubwa Hao Wanyamwezi huko kuna vitu vinaitwa sijui michembe sijui nini Kuna Wapare huko wana vyakula vyao na kadhalika, vya Wazaramu sivijui, kamuuzeni Sheikh Taha Bane, yeye anavijua. Naam, taarafi fi sirri jasadik, jua siri ya mwili wako na kitu ambacho kinamvutia mumeo kwako. Lakini wamal asafi shadid au wabil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa wanawake wengi hawayajui hayo. Kathiru minan nisa, wanawake wengi yajhalna ma yajdhibu zawjuha ilaiha, hawajui ni kitu gani mumewe kinamvutia kwake. Fatabqa haira, mwanamke huyu anabakia amechanganyikiwa, mara amuulize huyu, mara amuulize yule, siri ya mume wake yule anayemuuliza. Yani mtu anamuuliza mtu mwingine, hivi kwa nini mume wako ametulia? Kwa nini mume wako hachipuki? Kwa nini mume wako hakimbii nyumba? Amuuliza huyu, mara amuuliza yule, mara amuuliza yule, kwa sababu yeye hajui siri ya mwili wa mumewe. Lazima ujue hilo, ndio ukishajua utajua umfanyie nini mumeo ili asichepuke. Naam, na pia vile ujue mume wako anapenda nini katika huo mwili. Maana katika mwili pia, mwili wote anaweza akaupenda, lakini kukaa kuna kitu anakipenda zaidi mume wako katika huo mwili. Kwa sababu wanaume, inatakiwa usisahau wewe mwanamke kwamba wanaume ni adhwaq, yani kila mtu ana chake anachokipenda. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikwenda hija kwa sababu ya mwanamke tu, akamwambia maneno yafuatayo: laulaki wafuki laswad lam ahjuj, kama si wewe mwana wa kike wewe na hiyo midomo yako meusi, mimi nisingekuja hija. Maana yeye hakwenda hija yule, alikwenda kwa yule, alimfuata yule mtoto wa kike tu kwa sababu ile midomo yake meusi, amempenda ile midomo meusi tu. Kwa hiyo lazima ufahamu kitu gani mumeo anakipenda katika mwili wako baada ya mwili mzima.
Naam, ukhti lkarima, mpendwa dada yangu unayefuatilia vipindi hivi kupitia TV yako Kishki TV, ilami, jua nini? Anna kulla rajulin tazawaja au yufakiru bizawaji lam yafal dhalika illa liyuifa nafsahu wa yaghudda basarahu anil haram. Fahamu dada yangu kwamba kila mwanamume aliyeoa au anayefikiria kuoa hafanyi hivyo ila kwa kutaka kuichunga nafsi yake na kufumba, yani kuinamisha yani macho yake asiangalie haramu. Aichunge nafsi yake na haram na ayachunge macho yake asiangalie haram. Hawezi kufanya hivi ila ni wewe ndio utakayemfanya mumeo ajichunge. Wewe ndiye utakayemfanya mumeo ainamishe macho yake, kama utafuata maelekezo ambayo umepewa. Lakini ukijitia ni hodari mno, basi uhodari wako utakupeleka pabaya. La ukijitia ukijifanya umetia pamba kwenye masikio, ndugu yangu, utapata shida, maana matatizo yatakurudia wewe mwenyewe. Sisi tunazungumza hapa, tunakutakia kheri, utulie katika ndoa yako, umtulize mumeo, maana akitulia mumeo katika ndoa na wewe utakuwa umetulia. Wa kumtuliza nani? Ni wewe. Ukimtuliza mumeo na wewe utatulia, na yeye pia atakutuliza, maana mambo ni huku na huku. Wewe unataka mazuri yake na wewe nawe anataka apate mazuri kutoka kwako, na wewe ndo namba moja, maana wewe ndio nyumba, wewe ndio kila kitu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, elewa kwamba kila mwanamume anayeoa anataka atulizane, anataka ajichunge. Fakuni lahu auna, kuwa wewe mwanamke kwa huyo mumeo ni msaidizi ambaye utamsaidia yeye kujichunga na haramu. Kuwa msaidizi ambaye utamsaidia wewe kujichunga na nini? Na kuangalia haramu. Arrajulu lafifu salih bihajatin ilaiki ayatuha almar'a, ewe mwanamke, wewe mwanamume mwenye kujichunga, mwanamume mwema, anataka, ana haja kubwa, anakuhitajia wewe ili ufanyeje? Ili umchunge. Anahitajia umchunge wewe, hakuna wa kumchunga zaidi yako. Kaifa takuni lahu ashiqatan fi firashihi wa habibatan fi qalbihi wa sadiqatan fi hazanihi wa khadimatan fi baitihi. Ansahuka ya ghaliyati bihadhihi annasaih. Vipi utakuwa wewe ni mpenzi kwa mumeo? Vipi utakuwa wewe ni kipepeo kwa mumeo? Sio nzi, maana haitakiwi uwe nzi, uwe ni kipepeo. Vipi utakuwa ni kila kitu wewe katika moyo wa mumeo, utakuwa ni rafiki katika huzuni zake na ni mtumishi mwenye kumhudumia katika nyumba yake. Sikiliza nasaha hizi ambazo nitakwambia hapa. Ewe mwanamke, kwanza kabisa unatakiwa uwe ni mwanamke kweli ukiwa na mumeo umekaa naye au ukiwa naye hapo chumbani kwako. Kinachotakiwa cha kwanza, ukiwa naye hapo ndani ufanyeje? Ikhlai ridaaki lkhajali kharija ghurfati naum, ondoa, vua vazi la khajal nje ya chumba cha kulala. Vua vazi lako la khajal nje ya chumba cha kulala. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapoingia kwenye chumba cha kulala na mumeo, ondoa ile haya feki. Maana kuna alhayau walkhajal, kuna haya na khajal. Haya inakufanya wewe ufanye mambo ya kheri, uache mambo ya shari, na khajal inakufanya wewe uache mambo ya kheri na ufanyeje? Yani ufanye mambo ambayo ni mabaya na uache kufanya mambo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo khajali wengine wanasema kwamba ni aibu isiyokuwa na mpango. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, dada yangu, Tunayazungumza haya, tunapata shida hapa studio, ili mumeo asichepuke, ili mumeo asiende kukufanyia khiana huko nje. Tunataka umtulize awe ni wako tu. Kwa hiyo anza kushika haya ninayokuambia hapa kwamba vua vazi la khajal nje ya chumba chako. Tutakuja kuelezea zaidi katika vipindi vifuatavyo. Fuatilia vipindi vyetu kupitia Kishki TV. Kwa leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.